My name is Ole Henrik Kroknes. I represent FO, a Norwegian organization for social workers. We are here in Mwanza together with our partner Focus to visit a project that we are supporting. So we are here to learn more about the work of Kivulini and the partners of Kivulini, which is why today we have been having the pleasure of visiting the police station and the gender desk here to learn more about how they organize their work. And I believe that there are a lot of similarities between Norway and Tanzania when it comes to the cases, because it's a lot about stigma, about shame, about privacy, about attitudes. And in Norway, we have been working on these topics for many years, and we can see improvements. We still have a lot of job to do, but we see that it helps to work towards communities, to have collaborations between different services. And when we hear about how the police work here together with other organizations and social services to raise awareness, to raise knowledge on the impact of domestic violence and violence against women and children, we can see that they are going towards a better future for the next generation. And I think that's the most important thing that I will bring back home and tell my colleagues and the people of my...
We are very proud of that collaboration, and I have been here today to learn more about the collaboration between Kivulini and the different stakeholders, such as the police. I'm very impressed by what I have learned today and the importance of the capacity building and the collaboration that makes it possible for more women to report cases of violence to the police. And I'm also impressed on how the police follow up on these cases and always taking into account the survivors' situation.
Shirika la Kivulini limechangia kwa kiasi kikubwa katika kuimarisha uwezo wa askari wa kata kwa kutoa mafunzo ya kuzuia ukatili na kuhudumia wahanga wa ukatili katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mwanza. Mchango wa taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo shirika la Kivulini ni nguzo muhimu katika mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Ushirikiano huu umezaa matunda makubwa ambapo katika kipindi cha miaka 3 iliyopita mkoa wa Mwanza umefanikiwa kupunguza matukio ya ukatili wa kijinsia kwa asilimia 23. Mafanikio haya yametokana na juhudi za pamoja ikiwepo uimarishaji wa dawati la jinsia na watoto, utoaji wa elimu kwa jamii, kuimarisha mifumo ya utoaji wa taarifa za wahanga pamoja na kushirikisha viongozi wa serikali za mitaa na wanaharakati ngazi za jamii. Nitumie fursa hii kulitambua, kulishukuru shirika la Kivulini ambalo limekuwa mshirika wa karibu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza. Shirika hili limeendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kutoa mafunzo ya watendaji wa dawati la jinsia na watoto juu ya namna bora ya kushughulikia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia kwa weledi, huruma na kwa kuzingatia haki za wahanga.
Naitwa ndugu Yasini Ali, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Kivulini, shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linatokomeza aina zote za ukatili dhidi ya wanawake, wasichana na watoto. Kivulini imekuwa ikishirikiana na wadau wetu wa maendeleo Focus Forum for Women and Development ambalo ni wadau wa maendeleo kutoka Norway tokea 2014 kutekeleza mpango unaoitwa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, wasichana na watoto katika mkoa wa Mwanza, hususan wilaya ya Magu. Na kupitia mpango huu tumejenga uwezo wa jamii kupitia wana mabadiliko wa kujitolea ngazi za jamii, klabu za wanafunzi, vikundi vya wanawake, vikundi vya washabiki wa Yanga na Simba. Lakini pia tumejenga uwezo madawati ya polisi kuanzia ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ambayo yamekuwa na mchango mkubwa katika kutoa elimu ya kutokomeza ukatili, lakini na kushughulikia mashauri ya wahanga. Moja.